Yangu wanafanyaga kwa siri sana, ila leo nimeona kwa sababu ya watu wengi wanakuja hapa ofisini wanalalamika, bwana, sisi tunatapeliwa, tufanikiwi, namna. Je, hizi pesa ni kweli? Sasa leo nataka niwadhihirishie, niwaonyeshe namna ya uvutaji na namna ya ukusanyaji wa pesa za majini moto. You have it. Hii dawa yetu ambayo tulikuwa tumeitia hapa, unakuja unaitia hapa. Nikwambia hizi pesa ni za nguvu za majini. Nguvu ya majini lazima iende kijini. Jini. Hauipeleki kama unavyofikiria. Unachukua maji yako ya marashi chupa moja, unachukua hadhi tunaitia hapa, itazima katika moto. Ikishazima katika moto, unaichukua hadhi yako unaitia tena moto. Ukishaitia tena moto hadhi, unakuja unaitia tena katika maji yetu haya. Sasa hapa nakwenda kuonyesha namna ya uvutaji wa pesa na majini. Hiki ndio chungu ambacho tunachokitaka kiwe na pesa, ndio? Barshani, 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 barshani.
Haya bwana, leo tupo na mtaalamu Darwesh kama tunavyomuona hapo mbele na mazingira kama unavyoona. Hakika kwa mtu ambaye labda atakuja hapa live atajionea jinsi mazingira jinsi yalivyo. Kuna tisha humu ndani. Mimi tu navumilia hapa, lakini kuna kitu ambacho leo ameniambia nije kukiona na kushuhudia jinsi gani hela inavutwa, jinsi gani pesa inavutwa. Hapa ni maandalizi ya kuvuta pesa za kimashetani au pesa za kimajini zinavutwa live kabisa. Leo tunajionea jinsi gani ambavyo anavuta pesa, na alishasema kuna watu wengi kadhaa maarufu kawasaidia kupata pesa na kawasaidia kuwavutia pesa za kimajini. Sasa leo atatuonyesha mfano mchache au mfano mdogo tu jinsi gani ambavyo pesa inavutwa, jinsi gani jini linavyotumwa kwenda kutafuta pesa mpaka kuja kuzileta hapa. Kila kitu kipo live kabisa hapa. Hii ni Foxe TV na Hadi Movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu za kimaisha, hii mradi tu mambo yakawe sawa. Kuna watu wengine movement zao ndo kama hizi hapa, wanapita kwa waganga tofauti tofauti, hii mradi tu maisha yao yakawe sawa. Ehe, na tulimuona Darwesh kipindi cha kwanza jinsi gani ambavyo alituonyesha pesa za kuku, anakula punje za mahindi, ndipo unapata pesa, ndipo unapata maisha, yaani utajiri wako unahesabika kutokana na kula punje, yule kuku alivyokula punje ngapi. Tuliona jinsi gani kuku alivyokamatwa, jinsi gani kuku alivyokula zile punje za mahindi. Sasa hatatuambia leo hapa kitu ambacho kingine cha tofauti, achana na ile ya kuku, kuna hii hapa jini linavutwa na linaleta pesa. Haya, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tumpe macho, tumpe masikio, atuelezee kitu kinachofanyika hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Darwesh, tunashukuru pia mtaalamu kwa kutukaribisha tena hapa kwako kuona kile kitu ambacho kinavutwa pesa.
Naam.
Watu tunaona tu wanasema pesa za majini, pesa za kuvuta chuma ulete, sio na vile vile. Sasa utatuelezea hii ni aina gani ya utajiri na hii aina gani ya pesa ambayo inavutwa.
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni namna ya kiutofauti kwa sababu njia zipo nyingi za uvutaji wa pesa, na watu wengi mara nyingi huwa wanalia sana, wanatapeliwa, wanadhulumiwa, hawapati kile kinachostahili, wanadhulumiwa sana, wanahangaika mashariki kwa magharibi, kaskazini kwa kusini, lakini hawafanikiwi namna ya upataji wa pesa za majini au pesa za mizimu. Utakuta mtu anaambiwa vitu vingi sana afanye, lakini hafanikiwi, anabaki tu pesa yake kwenda, au wengine wanakosea masharti, au wengine hakuna jambo linalofanyika, au wengine njia hawazifahamu, hawazijui. Umeshanifahamu vizuri? Lakini niwape kidogo njia moja ambayo ni nzuri sana, ambayo itawasaidia pia watu tofauti tofauti, na watu wengi wanafanikiwa katika njia hizi. Na mara nyingi vitu vyangu wanafanyaga kwa siri sana, ila leo nimeona kwa sababu ya watu wengi wanakuja hapa ofisini wanalalamika, bwana, sisi tunatapeliwa, tufanikiwi, namna. Je, hizi pesa ni kweli? Sasa leo nataka niwadhihirishie, niwaonyeshe namna ya uvutaji na namna ya ukusanyaji wa pesa za majini. Zipo njia tofauti kama nilivyozungumza hapo awali, tena nyingi sana, sio moja wala sio mbili, ila leo Naonyesha mojawapo namna ya kuvuta pesa, na unaweza ukapata pesa na ukatumia kihalali kwa namna tofauti vile unavyotaka wewe, sio wanavyotaka wao majini, hapana, vile unavyotaka wewe, kwa sababu ni pesa yako na umeihangaikia na umeifanyia kazi. Basi naonyesha tu mfano mfupi. Pesa za leo nitatumia majini wa aina ya masubiani, kuagiza masubiani ili upate pesa na ili uweze kufanikiwa. Huu hapa unaona ni mtama, ni mtama huu ambao waganga wengi wanafahamu na watu wengi wanafahamu mimi ni katika vitu vya kupatikana katika riski, katika makafara mengi ya kupatia riski na makafara mengi ya kuvuta, huwa unatumika sana mtama au mahindi. Na hapa pia ni mtama ambao nimechanganya na mauaridi. Mauaridi na pia tunafahamu na dawa inaitwa makusanya. Makusanya ni dawa ambayo inayokusanya vitu tofauti tofauti, aidha mtu kapotea, aidha biashara katika baa, aidha vitu ambavyo unaweza ukapata kupitia njia za pesa, ni makusanya. Makusanya pia inaweza kukusanya kitu chochote ambacho unachoona wewe hapo hakiwezekani na kikawezekana. Tu ambao mtama huu nimechanganya na mauaridi na makusanya. Makusanya ni dawa ambayo inakusanya vitu vingi tofauti tofauti. Inakusanya pesa, inakusanya vitu vingi, ndio maana ikaitwa jina la makusanya. Kwenye mabaa unaweza kutumia mvuto, kwenye biashara tofauti tofauti, kwenye duka, kwenye kila kitu. Hii dawa tu peke yake makusanya. Ambayo dawa hii ukichanganya na mchanganyiko wake wa mpapatiko unaweza ukapata kitu kikubwa sana kupitia makusanya na mpapatiko. Kwa hiyo leo katika kupitia vitu hivi viwili au vitatu, nataka nionyeshe namna ya uvutaji wa pesa, kwa sababu watu wengi wanatapeliwa na watu wengi wanahangaika sehemu tofauti tofauti, lakini hawafanikiwi. Hii namna ya moja ya njia wapo ya utofauti sana ambayo nitakwenda kuelekeza leo. Lazima kwanza uwe na vitu hivi. Cha kwanza, sababu ni mfano naonyeshea, lazima kwanza uwe na vitu hivi ambavyo nilivyokutajia hapa. Alafu pia lazima uwe na viungu viwili. Namna ya uvutaji. Uvutaji wa leo ni wa aina wa subiani, jini ambaye mwenye kuvuta kwa haraka. Kuna shanga zetu mbili hizi ambazo shanga hizi unaziona kabisa ni mpya. Hii ni shanga nyeupe ambayo inakaga mkono wa kulia, ambayo unaweka katika chungu chako hiki cha mkono wa kulia. Elewane vizuri ndugu zangu. Unaweka shanga yako katika mkono wako wa kulia kama unavyoiona shanga ipo katika chungu cha mkono wa kulia. Unachukua shanga nyekundu ambayo ina ishara ya subiani. Subiani, hii ni shanga nyekundu. Unaweka katika chungu chako cha kushoto. Kisha katika chungu chako cha kushoto unashikilia viungo vyako hivi unavyoona. Unasema falme jini subihani albahari karama Allah. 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 Kisha unavipishanisha viungo vyako mara saba. Elewa, unaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishamaliza hapo unaweka viungo vyako chini. Ukishaweka chini, unachukua dawa inaitwa baruti. Dawa inaitwa baruti, ambayo baruti hii utaitia katika mkono wako kidogo. Naonesha mfano. Kumfa yakun, kumfa yakun, kumfa yakun. Barsharshin, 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 barsharshin. Unachukua baruti yako na katika moto. Ukishaweka katika moto baruti yako itaonesha hali ya mlipuko wa kulipuka. Unakuja unaandika matakwa yako au nia yako katika karatasi nyeupe. Lazima una karatasi nyeupe pia. Karatasi nyeupe utaandika majina yako. Mimi fulani, natoa mfano, mimi fulani nataka pesa za majini, alafu unapiga zako mstari. Hapa unapiga, unachora hizi hata Suleimani, ambazo hizi zilikuwa katika pete ya Nabii Suleimani kipindi ambacho anaamrisha jini yote alikuwa anamtii. Hizi hapa, na katika makombe mengi wanaandikwa hizi hatama Suleimani. Ukishamaliza hapo, unachukua karatasi yako unaikunja mara moja. Ukishaikunja mara moja karatasi yetu unaichana. Ukishaichana unaichana na huko ambapo hapajaandikwa kitu. Umeona hii karatasi? Simuona maandishi hatama Suleimani ni hapa chini, Unakuja unaikunja mara mbili au mara tatu, kisha unaichana 1, 2, 3, 4, zinakopo 5. 5 unachukua hizi mbili unaweka huku na hizi tatu unaweka huku, zinakuwa zimekaa. Sijui tunaelewana vizuri. Baada ya hapo tuangalie hapo. Hapa kuna chungu chetu, unakifunua chungu hichi ambacho naamrisha pesa ziingie katika chungu. Huo chungu kipo empty kabisa kama mnavyokiona, na kama chungu kipo empty, kimaliza hapo chungu kipo empty kama unavyokiona chungu chetu. Kama unavyokiona chungu chetu na mishumaa yetu inawaka, mshumaa bibi hapo umeinama kama unavyoona. Baada ya hapo unatulia sasa. Ukishatulia sasa unashika tena viungo vyako juu. Unaomba Falme jini karama Allah, falme jini karama Allah, falme jini karama Allah, falme karama Allah. Kama nilivyowaambia, hii shanga nyekundu ipo kushoto, shanga nyeupe ipo kulia. Tunatazama tena chungu chetu pale. Waoneshe chungu. Tazama chungu chetu ambacho kipo empty kabisa. Tunatazama chungu, waoneshe chungu. Chungu. Unachukua mtama wako sasa huu. Unazungumza hivi. Barshani, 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 barshani. Unachukua mkono wa kulia, unachukua mkono wa kushoto. Barshani, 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 barshani. Unarusha katika chungu chako. Na kulia pia unarusha katika chungu chako. Falme jini subiani, karama Allah. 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 Ukishamaliza hapo, tunaenda kuvuta pesa. Rusha tena falme jini subiani, karama Allah. Falme jini subiani, karama Allah. Falme jini subiani, karama. Na mkono wetu wa kushoto, falme jini subiani, karama Allah. Falme jini subiani, karama. Waoneshe chungu chetu. Waonyeshe chungu, chungu. Waonyeshe chungu, chungu. Utapiga na usinga wako, unakuja sasa, unaonyesha chungu, unaonyesha chungu. Falme jini karama Allah, hadha bi shariatu jini wa tama hadha bisma kallama shariatu hadha fi khairu. Unaangalia viungo vyako. Makalla nyeupe imewahi kukubali, unasubiri majibu kutoka katika chungu. Tunavuta pesa zetu sasa. Viungo vyetu vimewaka, unasogeza huku mara 7, 2, 4, 7. Unaviweka hapa sasa, kushoto na kulia. Nataka niwaonyeshe sasa namna ya kuvuta pesa. Pesa zinapatikana vipi? Hapo tumetumia nguvu ya upande wa kushoto na upande wa kulia, upande wa masubihani na upande wa masharifu. Naelewa vizuri. Chungu chetu kama unavyokiona. Chungu chetu kama unavyokiona. Sawa? Tayari nguvu inatumika na moshi unatoka, sababu huo ni moshi ambao lazima uje. Kisha kuja huo moshi, unachukua tena karatasi, unaandika Hatwama Suleimani. Hatwama Suleimani. Njoo aonyeshe ndugu mwandishi. Hatwama Suleimani. Leo nataka niwafundishe vitu vingi sana. Hatwama Suleimani. Naanza zako hapa moja. Hizi zinaenda kama siku hizi. Kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Unachora hizi zinakuwa tatu hapa. Hizi ni siku ambazo Suleimani alayhi salatu wasalam alikuwa anaamrisha watu. Maliza hapo, kuna kidogo una mtafaruku hapa wa hadhima, kwa sababu ni vitu vikali hivi. Kwa hiyo lazima viende kwa ukali. Kitu kishakuwa kikali lazima kiende kiukali, kwa sababu tunatumia nguvu ya mashetani. Mashetani asili yao ni moto, kama unavyojua, lazima moto uwake. Sababu bila nguvu ya moto hakuna jambo linalofanyika inshallah. Unaelewana eh? Hata kama Suleimani kama unavyoona ni hii hapa. Unaichukua hii unaiweka katika chungu chako. Ukishaweka katika chungu chako hata kama Suleimani, unakuja sasa katika zoezi la kutoa pesa. Zoezi la kutoa pesa, zoezi ambalo la mwisho sasa. Nakuja tulikamilishe ile zoezi letu.
Unachukua dawa yako hii hadhi, unatia humo, unatia na hii hadhi tena unatia humo, unachoma kidogo kwa ajili ya kulipua, kuwashtua wazee kwamba upo unataka kufanya jambo fulani. Hazishi. Ukishamaliza hapo, unachukua dawa yako hii inaitwa hasi. Hasit unaiwasha hapa, inakubali kushika moto. Hiyo hadhit, hii dawa yetu ambayo tulikuwa tumeitia hapa, unakuja unaitia hapa. Nikwambia hizi pesa ni za nguvu za majini. Nguvu ya majini lazima iende kijini, jini, hauipeleki kama unavyofikiria. Unachukua maji yako ya marashi chupa moja, unachukua hadhi tunaitia hapa, itazima katika moto. Ikishazima katika moto, unaichukua hadhiti yako unaitia tena moto. Ukishaitia tena moto hadhit, unakuja unaitia tena katika maji yetu haya. Sasa hapa nakwenda kuonyesha namna ya uvutaji wa pesa na maji. Hiki ndio chungu ambacho tunachokitaka kiwe na pesa, ndio? Barshani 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 barshani. Karnakhud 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 karnakhud.
Kwa hiyo ni maji ambayo yanawaka moto.
Ni maji ambayo yanawaka moto hadhit. Kutokana na hizi pesa ni za majini na majini asili yao ni moto, kwa hiyo lazima utumie nguvu ya moto. Hiyo ni njia rahisi na njia fupi sana naonyesha leo, ila njia zipo tofauti tofauti kwa ajili ya mabiashara, mabaa, maduka, utajiri wa aina tofauti tofauti, lakini nimeonyesha leo mfano mfupi kwa ajili ya kupata riski tu ambazo unaweza ukaendesha maisha yako kidogo kidogo. Naelewa vizuri, sababu watu wengi wanatamani kuwa na majumba, magari, mapesa za, lakini ndo naonyesha hapo njia kidogo. Hapo haziti yetu inawaka katika hayo maji. Ina maana itakapozima itakuja kufunika kwa kitambaa chetu chekundu, inaashiria subiani. Nikishakifunika kwa kitambaa, basi utapata kuona pesa zako humo ndani. Na pesa nitakayoita ni pesa ndogo tu kwa ajili ya kuonyesha wewe, ili mradi uone namna ya nguvu iliyotumika. Itakapozima hiyo hadhiti yetu, ndo ndipo nitakapokuonyesha namna ya uvutaji wa pesa. Pesa naenda kuzitoa sasa. Unachukua tena mtama wako unarusha mle, itazima. Ikishazima unakuja unaichukua unaiweka hapa karibu na moto, sababu shughuli yake inakuwa imeisha. Waonyeshe chungu chetu, waonyeshe chungu chetu, waonyeshe chungu chetu, waonyeshe chungu chetu. Hiki ndo kitambaa chetu hichi, kama mnavyokiona kipo empty kitambaa. Kitambaa kipo empty, kitambaa kipo empty, na hii ndo vitu vyetu vipo humu sasa. Humu vitu vyetu tunamwaga hapa pembeni, tunakifunika kitambaa kama mnavyokiona jamani, kipo empty kabisa. Tunafunika hapa, naelewa vizuri, tunafunua, tunafunika, tunafunua, tunakirudisha kitambaa katika mahali pake, tunakifunika. Barshani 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 barshani. Karnakhud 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 kafir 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 kafir. Musjal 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 musjal. Unachukua usinga wako unaweka pembeni, usinga wako unaweka pembeni. Ukishachukua usinga wako unaweka pembeni, unachukua tena usinga wako unaufunga vizuri. Ukishaufunga vizuri, tunaweka tena pembeni. Tunachukua haya hatwa Masuleimani sasa, ambayo ni hii hatwa Masuleimani, ndugu mwandishi, tuna hatwa Masuleimani tunachukua tunaichoma hasa, kuichoma kuelekeza katika kile chungu tulichokuwa tunakitia hadhi, ambayo ni mtama wake huu tunausambaza. Chungu chetu ndo hiki, kitambaa chetu ndo hichi. Hata mashariatu jini karamallahu bisma hadha bi khairu shariatu jini karamallahu hadha fi khairu isma kallama shariatu khairu amaru bi kullu bi ashuhi wadana Allah isma hadha fi khairu isma kallama ashuhi isma hadha bi khairu isma. Sasa kama unavyoziona ni hizi hapa, si maajabu, si miujiza. Pesa zetu ni hizi hapa, pesa ni hizi hapa kama unavyoziona. Pesa zetu ni hizi hapa, hizi hapa pesa hizi hapa.
Elewa vizuri. Pesa zetu ni hizi. Hizi hapa ni pesa zetu, zipo za tofauti tofauti. Elewa? Ni hizi hapa pesa zetu. Pesa zetu ni hizi hapa. Narudi tena katika siti yangu bali nionyeshe vizuri. Hiyo ndo njia rahisi ya uvutaji wa pesa. Chuma yako na uzima, sababu nileta effect, pesa tushazipata. Zetu ni hizi hapa kama unavyoziona, hizi ni pesa za majini. Pesa ni hizi. Unaweza kuita hata milioni 10, milioni 15, 20. Unaweza kuleta pesa nyingi tu kwa namna ya akili na jinsi utakavyofanya dawa zako. Pesa zetu ni hizi. Hizi ndio pesa za majini na mizimu kama unavyoziona. Ni nyingi sana. Ni nyingi pesa ambazo unaweza kwenda kufanyia mahitaji yako na familia na ukafanya vitu vingi, na huku bado pesa zipo, ni nyingi sana. Pesa ni nyingi nyingi sana, nyingi. Ni nyingi sana pesa hizi. Zetu ni hizi hapa. Inshallah. Kwa hiyo hiyo ni namna ya uhitaji wa pesa za majini. Inshallah kwa leo niishi hapo, lakini tutakuja kuelekezana vitu vingi sana sana kwa kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Na wewe mwandishi wa habari, fungu lako ni hili hapa, nitakupatia inshallah, kwa sababu ya watu wengi huwa hawaamini, ila mimi nimekuaminisha ili uamini. Pesa zetu ni hizi hapa, wala hazina madhara, unatumia kwa design yoyote, hata uende baa kutumia, uende wapi unatumia vizuri tu. Umeelewana vizuri?
Asante, asante sana. Mimi nakubali tu pesa, imradi tu zinatumika, zinafanya matumizi
Naam. Zinatumika, wala sio za bandia wala sio za ninjoo. Angalia, pesa ni halali kabisa hizi. Pesa ni halali.
na ni nyingi. Yaani hapo ni kama milioni ngapi?
Pesa ni
2.
milioni 3.5. Pesa ni nyingi sana, pesa ni nyingi. Chungu kimejaa, usifanye masahara. Chezo. Pesa ni nyingi. Nikifanya nifanye tu.
Kwa hiyo mimi unanipatia kama shilingi ngapi she?
Mimi nachota tu hivi na kupatia wewe ni pesa zako. Nyingine utaenda kutoa sadaka kwa ajili ya kuwapa, sababu mimi sina shida nazo, ila ni kwa sababu ya kuonyesha mfano. Inshallah. Naam.
Haya jamani, tumemwona mtaalamu wetu she, au ni she au ni mganga?
Darwesh.
She Darwesh au mganga Darwesh?
Mganga Darwesh.
Tumemwona mganga Darwesh jinsi alivyofanya, alivyovuta pesa. Hakika ni pesa ni nyingi, na mimi nimejionea live kabisa kwamba sio ile chungu nimekiona kabisa hapa, sio ile kwamba hela eti zinawekwa au zinafanyaje, zimevutwa kabisa kabisa, na nimejionea hapa live kabisa, kiufundi na kiutaalamu zaidi. Hakika kazi inawezekana, na nitaziokota hapa, nitazichota, sijui itanichotewa shilingi ngapi hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Labda unaweza kukupata wapi? Labda tuelekezane.
Mimi napatikana Vingunguti Mkoroshini, ndio ofisi yangu ilipo. Kwa watu wanaohitaji watapiga simu namba hizo hapo chini, watakuja ofisini, watapata maelekezo ya kila kitu.
Sawa sawa.
Ushauri pia unaruhusiwa.